Na kwa majina naitwa HUBATHEBLACKARTIST na ni kijana ambaye najishughulisha na sanaa ya uchoraji. Elimu yangu nimemaliza kidato cha nne, japo ufaulu wangu haukuwa mzuri sana, ila mama yangu ambaye ni manager alivyoniona kwamba nina kipaji cha uchoraji, aliamua kuniendeleza, kunipeleka chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Ndo hadi sasa niko huko, naendelea kupambania kipaji changu, najifunza. Japo nilipofika Bagamoyo nilipitia changamoto kwamba nilienda kwa ajili ya uchoraji, lakini bila kutambua, bila kujua, nilichagua kozi ambayo ikawa ina mambo mengi, japo ni arts hizo hizo, ila ilikuwa ni kozi ya performing and visual arts. Kwa hiyo ikawa ina uchoraji na uchongaji na uigizaji na performing ya ngoma hivi African dance, kuna vitu vingi. Kwa hiyo elimu yangu ndo ilipofikia ya niko chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, japo kuna changamoto kadhaa zimepita, nikaamua kwanza nimetulia nyumbani kwa sababu kuna mambo mawili matatu hayajakaa sawa, nikaamua kupumzika kidogo, ila nikijipata tena narudi chuo. Kiukweli sijaajiriwa, nimejiajiri mwenyewe kupitia hii sanaa yangu ya uchoraji. Naingiza mambo mawili matatu kupitia sanaa yangu ya uchoraji. Mtu akiweka oda, namchora, ananipa, tunakubaliana kwamba bei kiasi fulani, kwa sababu picha nazochora zinatofautiana na bei. Yaani kuna size na bei zinakuwa tofauti. Kuna size ya A3 na kuna size ya A4, A2 na A1. Na kingine changamoto ambayo nazipitia ni unakuta kuna mtu anaweza akakupa oda, akakujibu majibu, ukamaliza kazi yake, ukawa unamtumia maelezo, ukawa unamtumia mwendelezo wa picha unavyoenda, ila akawa ukimaliza kazi yako anakuwa anakurusha, anakupa tarehe kwamba nitakupa lini hela, ila akawa anakurusha rusha na kurusha rusha. Ndio hivyo, ndio changamoto ambayo napitia katika sanaa yangu. Kitu cha kuambia wapenzi wangu wanaofuatilia kazi yangu na wanaofuatilia kazi yangu na wanapenda kazi yangu, waendelee kunipa support yenu sana, na mimi nawakaribisha hata ma sponsors wanaweza kunisupport mimi na kunipush katika namna moja ama nyingine, na kuwahasa wale ambao wana vipaji wasivilee, waonyeshe vipaji vyao, kwa sababu sanaa ni maisha na sanaa ni kazi na ni ajira kama ajira nyingine. Kwenye mitandao ya kijamii natumia kama HUBATHEBLACKARTIST. Instagram unanipata kwa HUBATHEBLACKARTIST, TikTok unanipata kama HUBATHEBLACKARTIST, YouTube napo unaweza kunipata kama HUBATHEBLACKARTIST. Zote channel ambazo natumia kama platform ya kujitangaza mimi pamoja na sanaa yangu. Kitu kingine ninachopenda kuwaomba watu wa follow, wa like, wa share comment zao, watoe comment zao, yani wa support kwa namna yote ile, wakiweka order inakuwa ni kitu bora sana. Kiukweli kitu ambacho nakipenda mimi ni sanaa. Yaani kitu ambacho nakipenda ni sanaa. Yaani sanaa naipenda penda zaidi zaidi. Japo nikipata kazi nyingine naweza nikafanya ila naweza nikafanya, ila the best one